Kwamba wokovu ni kubadilika tabia, akili, mwenendo. Kama ulikuwa ni mtu ambaye upo upo tu, hujishughulishi na chochote, basi sisi tunaamini kufanya kazi sana, na ndio maana unakuta bize saizi ni saa 6 tena Jumamosi kwa kuamkia Jumapili, lakini fundi yuko bize hapa, sio anaigiza kwa sababu tuna shuti. Yupo anashona nguo hapa. Unasemaje dada Ana kwa habari ya ubunifu?
Nguo za kuvaa kesho.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada. Maana kazi kwa zamani ilikuwa ni adhabu, lakini sasa unakuta unafanya kazi unaifurahia kabisa kabisa. Lakini ni ibada tu. Zamani binti kama binti eti nianze kuhangaika usiku huu, niko nahangaika na kushona. Yaani sikuwahi kufikiria kabisa. Ilikuwa muda huu nalala, nani atanioa?
Kwa tunawahi kuwaza wachumba.
Nitaolewa lini? Na ukishamaliza hapo kuwaza mchumba, basi kinachofuata ujizini.
Eh?
Maisha ndo kama yalikuwa kama hayo. Unaona ndo maisha yani.
Kwani hapa tunazungumza kwa nini alikuwa anaenda mpaka kujizini.
Ndio.
Ukikosa kazi zitakazo kufuata ni tabia mbaya, lakini ukiwa na kazi nyingi zilizokutinga huwezi kupata muda wa kwenda kujizini.
Kabisa mama. Ndio. Kabisa.
Ila sisi hatujizini kwa sababu pia tumewekewa nidhamu ya kumcha Bwana, ibada, maombi sana.
Ndio. Ndio.
Kila siku lazima uombe masaa haya mawili na ufanye ibada.
Kabisa. Ndio.
Sasa nikikusomea Mithali 19 mstari wa 15 unasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Kabisa. Ndio.
Kwa nini itaona njaa? Ni kwa sababu ya kila wakati anawaza kulala, sio kwamba ana usingizi. Ana usingizi kwa sababu Biblia imesema pia bado kukunja mikono kidogo, bado kusinzia kidogo, ukatafutize usingizi. Imesema Mithali hiyo. Sasa unakuta ni shida sana watu kizazi hiki. Mimi siwezi kuacha dhambi, siwezi kuacha kujizini. We unaachaje kuacha? Unaachaje usitamani kabisa? Ni ngumu sana, sio ngumu kabisa.
Kwa kweli.
Yaani ni jambo rahisi, ila unafanya nini mbadala wa hicho?
Ndio.
Kwenda kulala si dhambi, ila kalale wakati umeshachoka, umeshughulisha kichwa.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe na watu wengine hapa. Tulikuwa na dada Ana, huyu anaitwa Ana, na mafundi wengine wengi tu wametoka hapa hawapo.
Ndio.
Kuna fundi mwingine hapa anaitwa dada Sarai,
Sarafina.
anaitwa dada Sara hapa. Yupo anakata nguo zake hapa.
Ndiyo.
Yupo anakata nguo zake hapa.
Na
Unakata mtindo gani mtumishi?
nategemea mwendo kasi.
Gauni ya mwendo kasi.
Ndiyo, vizuri kabisa kabisa.
Na inatoka vizuri tu kabisa. Sisi tunaamini mawazo mabaya huondoka kwa sababu ya kujishughulisha na kufanya ibada na maombi ya kutosha.
Na kweli kweli
Hivyo ni vitu ambavyo vinatusaidia sana, ambayo nikusomea hii ambayo nimekusomea, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Hawa ni mafundi ambao walikuwa wanalala usingizi
mapema sana tunawahi kulala.
mapema kabisa, mtu ameshalala, lakini kwa sababu ya kusimamiwa. Usifikiri tunaokolewa kwa neema, tunafanya kazi kwa neema. Hawa watu mpaka wameweza hapa ni kwa sababu ya usimamizi.
Kweli
Yuko Hope hapa, yeye katoka Dar es Salaam, mzazi wake alimleta ili angalau achukue tabia nini. Alisemaje kwanza mama? Atuambie alisemaje?
Alisema nije kujifunza baadhi ya mambo mazuri ambayo yanatendeka hapa, kwa sababu aliona kuna mabinti wengi, kwa sababu kuna mabinti wengi wanajishughulisha vitu mbalimbali.
Mbona anaongea yani taratibu,
Akasema isiwe tabu.
hawaangalii tu boyfriend, usemaje nako huko
Amesema wenyewe wanajishughulisha, wanajitegemea, mabinti wadogo kama wewe wanajishughulisha, wanafanya kazi, hawafanyi mambo ya ajabu, hawaziwazi mambo ya sijui wanaume sijui nini, wako kwao, nenda akajifunze, ndio akakuja kujifunza.
Unaona mpaka mzazi kumleta binti huku. Dasara unasemaje? Una neno?
Na mimi namshukuru Mungu sana sana sana.
Japo unakatia sehemu yenye giza kweli.
Samani na namshukuru Mungu sana sana kwa
Fundi mkuu wa kikosi kazi.
mimi mpaka nimefika hapa ni kwa usimamizi mwingi
Na kupitia ibada ambazo tunajifunza, yani namshukuru Mungu sana. Ukiangalia hata kwenye ufundi huu, sikuwa hata na wazo la kwamba nitaweza kujifunza, lakini ni kupitia hizi ibada ambazo tunafanya. Nakumbuka kuna siku baba alizungumza kwamba asiwepo mtu ambaye anasema hana kazi. Kwa hiyo nikawaza mimi niende nikajifunze.
Mhubiri, ungepunguza sauti kwanza kidogo.
Kwa hiyo hata wazo tu la kupata kujifunza ufundi ni vile baba alipoongea kwamba asiwepo mtu wa kukaa pasipo na kazi. Namshukuru Mungu sana sana. Amen.
Kwa sababu ya kujishughulisha kwingi unajikuta huwazi mabaya.
Naam.
Vile ulivyokuwa unawaza kwamba kangekuwepo ka boyfriend hapa, kangekuwepo nini, sasa mi boyfriend yako ni mikazi.
Ndiyo. Kazi, naam.
Asante mi boyfriend hiyo. Iko vizuri. Nyie badala ya ma boyfriend nyie mnahitaji ma girlfriend.
Ma girlfriend.
Kama girlfriend.
Eh? Sasa badala ya kuwa na ma girlfriend nyie mna mi girlfriend hapa sasa.
Huyu girlfriend anaga pressure huyo.
Chumba cha mainjinia.
Huyu hana pressure.
Anaga pressure. Hamna hoja kusema ila ndaenda ndamnunulia juice, ndamnunulia maua.
Eh.
Huyu anahitaji maua, huyu anahitaji nguo.
Na akili.
Alafu kwa sababu hao wananchi wanaweza kana nafikiria kwamba mbona mimi nianze kukesha.
Eh?
Unaweza ukawa unakesha, alafu mwisho wa siku unapomaliza kukesha, unaenda kumalizia kujizini.
Eh. Eh. Eh?
Kwa sababu sisi tulikuwa tunafungaga daftari hivyo hivyo. Yaani utasema ngoja leo ngoja nisome sana au nicheze sana magame.
Vita kweli kweli.
Eh.
Kazi ya kusoma ni
Cheza game hadi saa 8.
Ah.
Ile unavyoenda kulala unakaa saa hii ratiba haijaisha bado. Unaona ratiba hii bado sijaikamilisha. Ngoja nikamalizie na kujichua.
Lakini saa hizi
Lakini kwa msaada wa kuomba, kufunga na kufanya ibada na kupewa maelekezo sahihi na taarifa sahihi kuhusu binadamu na usimamizi juu ya matumizi ya simu yako, unakuwa unaitumia unaitumiaje kwenye mitandao, unafanyaje vitu.
sana ibada na usimamizi mkali. Eh.
Basi hivyo vitu vimefanya wepesi, sababu na kifungu waga na kipendaga hapo katika Mithali 7, nikiwaga siachaga kukisoma kila nikiongea.
Mithali saba.
Mithali 7 mstari wa 4 anasema hivi: mwambie hekima, wewe ndio umbo langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke.
Ah, sio girlfriend.
Yaani usitafute binti ambaye atakuwa ndo mpenzi wako. Wewe mwite ufahamu ndo awe jamaa.
Ah.
Ufahamu, naongelea ufahamu ni kufanya vitu vya maana, kufanya vitu vya akili, kufanya vitu vyenye tija, kufanya vitu ambavyo vitazalisha au vitaleta impact fulani kwenye jamii. Huyo tu ndo girlfriend ambaye anaweza kuletea pressure. Yaani utakuwa uwazi kwamba kuna hela fulani nikamnunulie juisi au nimtumie vocha.
Ah, kuletei. Ah, nitoe niende nikanunue nguo.
Maisha fulani yalikuwa magumu sana.
Tuma na ya kutolea.
Yalikuwa maisha magumu sana. Maisha fulani magumu ukiangalia. Sasa hivi kweli ndio ilikuwa ndo mimi kweli yule, lakini leo hii tunakuwa tuna akili imetulia, tunafanya vitu kwa namna moja au nyingine. Niko naendelea kukamilisha hapa.
Ukimaliza hapa tutakufuata, si ndio?
Hapo ndo niko nakifunga tayari nishafika.
Ukishamaliza hapa ili tuje tunywe maji, si ndio?
Ah, sawa. Karibuni sana.
Tutakufuata. Tunasoma Mithali 20:13.
Na
Usipende usingizi usije ukawa maskini.
sawa.
Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Mtumishi Albert. Sio utashiba maombi au maombezi, chakula.
maombi ya tuli, maombi ya tuli.
Mtumishi Albert, hapo unasemaje wewe?
Blaza.
Naambia tu watu kwamba maisha kwanza ni ibada.
Brother.
Huwezi ukaishi bila ibada kwa namna yote ile. Kwa hiyo ukiwa na elimu, ukiwa kuna vitu unafanikiwa. Mimi naonaga jeuri ya watu wakiwa kuna vitu ambavyo wanaweza kama wamefanikisha, wanakuwa na jeuri kwa sababu ya vitu hivyo.
Ah.
Lakini kuwa na vitu hivyo bila kuwa na ibada, vitu hivyo mwisho wa siku vitakupeleka kwenye majuto au kwenye madhara aina mbalimbali.
Majuto. Yeah.
Kwa hiyo
Tunazingatia vitu vitatu: ibada, maombi, kazi.
Maombi kazi.
sasa kwenye kwa mfano ukiambia watu kazi, kazi, mtu anakuambia hata mimi nafanya.
Ah, anafanya lakini kichwa chake bado kinakuwa ni kigumu, tofauti na mtu ambaye akiomba sawa sawa.
Yes.
Usifikiri wale wazungu wanavumbua tu, wanavumbua hivi hivi. Ndio maana wanavumbua wanakuja kutuua mpaka huko. Kwa hiyo sio kwamba ni nani, kazi hazina faraja, lakini ukishazingatia vitu vitatu.
Ni kweli.
Ndio maana Biblia imezungumza kazi ni maandiko, inazungumza usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Tunachotaka ni tushibe tu chakula, yani tunachotaka ni
Sio ukienda utashia, ukienda kuomba unapomaliza utatoka umeshiba.
Kwa chakula chetu sisi kipo kwenye maeneo matatu, kwa sababu ukishashika la kazi sana, usipoomba chakula huli, utajisikia vibaya mwanzo mwisho.
Sasa ukipata hela za kusukuma kwenda kuonga.
Usipofanya ibada
Na wakati mwingine mimi kuna vitu vingine vinakuwa vinanishtua. Kwa mfano, Sisi Kikosi Kazi wengi maisha yetu yani yako open, unakuta wengi tunajitangaza vile tunaishi kwenye YouTube channel, lakini unakuta mtu anakuja from nowhere anaanza kuelezea kama vile kuwapinga. Sasa mimi kwa mfano huwa nataka tu mtu angeonyesha na ile lifestyle anayoishi, kwa sababu sisi tunaishi hivi, tunaonyesha tunavyofanya, sio siku moja, tunaonyesha tunafundishwa nini, kinatokea nini, tuna maendeleo gani, tuna ufahamu gani,
Yeah. Jitahidini. Yeah. Ndio.
Naam.
yale yani maendeleo yetu kiujumla yanakuwa yako wazi. Karibu kila siku mtu anatoa clip, unaongea maendeleo yako yanakuwa yako wazi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maisha ya mtu aliyeokoka hayo, yale ambayo tunakuwa tumesaidiwa nayo kwenye wokovu, tunakuwa tunayatangaza na kuyasema.
Ndio. Hata Biblia. Ndio.
Kwa hiyo asitokee mtu ambaye ataona kana kwamba sisi tunatafuta labda kiki mitandaoni. Hapana.
Ah.
Yaani wokovu
Biblia inasema mtumishi Albert, jitahidini kujionyesha kuwa mmekubalika na Bwana. Ina maana Bwana ni nani? Ni kazi njema.
yeah.
Ehe.
Lakini pia wokovu wenyewe huwezi ukakaa tu kina Diamond ndio wanaharibu dunia, wewe unakaa unasema mimi naomba katika roho. Wokovu lazima tuonyeshe fahari yake na mwingine ajue fahari ya kile kitu.
Wakina Diamond ndio wanaongea.
Inatusaidia. Wokovu unatusaidia kufanya nini?
Tujue ule uzuri ambao tumeupata kwamba bwana hichi kitu ni kizuri, kwa sababu biashara mtu ikimfaidisha huwa anaitangaza kwamba jamani kuna biashara huko, kwa kuna biashara nzuri huku inaitwa wokovu na kufanya ibada.
Nzuri. Biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha.
Kuna biashara huko.
Mithali 3.
Ya kumcha Bwana hiyo. 3:13.
3:18.
Mithali
8 16.
Sio 13, kumi na ngapi? Twende.
3 kuanzia 13 ukiendelea mistari ya mbele.
Kuanzia 13. Yeah. Hey. Karibu hapa niko studio.
Tena yuyu Yesu vivyo kando walivyo vema.
Niko na producer wetu. Weka tu tuimbe.
Tunaamini tutapambana tu mzee, umetuamini, tutapita tu. Roho yangu ima na taa yako kaiwashe vema, hapa si pako. Nguvu zote pia za duniani hazitakudhuru ukiamini. Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walindwa vema.
Hey.
Yesu
Mtumishi Yesu.
Naam.
Hongera baba.
Asante mama.
Kwa umezaliwa hivi hivi kwa producer au?
Sijazaliwa hivi hivi.
Siamini kama mtu kapiga muziki tu kabisa kabisa.
Nilikuja nikiwa zero kabisa, sijui chochote kabisa.
Kweli? Ulifanya mpaka ukaweza sasa?
Hata kinanda kugusa nahisi nilianzia hapa mara ya kwanza kukigusa kijawashwa.
Eh?
Yaani kikiwa kimezima tu kugusa button.
Ndio.
Nilianzia hapa. Kwa hiyo toka nilikotoka kule sikuwa najua chochote. Kwa hiyo nilifundishwa hapa hapa kuanzia ngazi ya kupiga mpaka kufika kwenye kurekodi huku.
Fundishwa na mwalimu.
Na bahati nzuri mwalimu wangu wa kinanda wa kwanza ni huyu hapa anayeongea.
Aliyekuelekeza tu njia tu kupita pita.
Ndio aliyenielekeza namna ya kuwasha, unagusa nini, baada hapo nahamia wapi.
Bwana Yesu.
Kwa hiyo nilipata maarifa hapa hapa, na ninasema tu kwamba kweli kuwa na kiongozi au maana.
Na mimi nimuulize kwanza mwalimu swali la kizushi.
Naam.
Nimuulize mwalimu, nadhani ni
Na wewe shuta una maajabu yako eh?
kati ya wanafunzi ambao hawakukusumbua kabisa kwenye kinanda eh?
Hapana, Eze alikuwa na moyo. Nilipomfundisha tu mara ya kwanza ile, ingaje si unajua pale nguvu zilikuwa zikishuka ndio unakuta kabisa hata kukigusa shida.
Alielewa haraka?
Miezi mingapi mtumishi? 6 eti. Mingi.
Sita karibia 8.
Karibia 8.
Kwa sababu muziki haukuwemo kichwani, cha kwanza.
Tena nilikuwa nacheka sana ulipokuwa unaimba
Yaani nilikuwa na ngoma za asili tu kichwani. Mambo ya muziki huku sikuelewa chochote.
za Tabora.
Kwa nilikuwa na kazi mbili, ya kujua kwanza kupiga alafu muziki uingie kichwani.
Nakumbuka baba,
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kazi juu ya kazi. Lakini kwa moyo wa mwalimu wangu anakuta nimekosea hapa, anamfuata ananielekeza. Napambana hatimaye sasa kufika kwenye level kama hii.
na kugusa gusa kuangalia watu mbalimbali wamefanya nini.
Mitandaoni wamefanya nini hawa, anapigaje, upigaji wao ukoje, unaiga ka kitu kadogo na kuja kuchanganya idea ya huyu na ya huyu, hatimaye unakuja kuunganisha, unapata kitu fulani unaendelea nacho mbele.
Hey. Jamani, sisi kazi ndo mpenzi wetu wa karibu.
Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kikatufariji zaidi ya vitu vitatu ambavyo tumepangiwa, ambavyo hivyo vitu ni kazi, maombi, ibada.
Na ibada. Ndio.
Hatutoki nje ya hapo.
Hatutoki nje.
Ukiona Eze hapa anakesha mpaka saa 1 asubuhi.
Muda mwingine na saa 3, saa 4.
Asubuhi.
Inaweza nikaingia saa 6 usiku kuja kutoka saa 4 asubuhi.
Alafu bado unaenda kwenye kazi nyingine ya uzalishaji.
Naenda kwenye kazi. Nikitoka kule tena nakuta nimeunganisha na kuja kulala hata saa 11 tena. Kwa hiyo
Alafu ukitoka hapo tena unaingia kwenye ibada.
ibadada. Na bahati nzuri sisinzii sasa
Utafanya uzinzi saa ngapi?
Na maproducer wanaongoza kwa uzinzi.
pale Hata sisinzii.
Alafu nitaka nimuulize hilo swali, Eze, mbona hujanyoa kiduku?
Hajanywa kibwenzi.
Mimi nadhani hawa nao wanaonyoa viduku ni hawa tunasema producer walimbukeni.
Hajavaa suruali iliyochanika chanika.
Yaani wasiouelewa wokovu. Kwa mtu anayeuelewa wokovu, yaani uproducer sio kitu, hayo ni fani ya kujivunia kwamba uonekane ni mtu wa maana kuliko wengine wote. Hii ni kazi ndogo sana kwa lengo tu la wokovu inavyotutakia tufanye. Yaani ni vitu vidogo sana kuliko ambavyo wokovu nataka tuvifanye.
Okay.
Kwa hiyo hawa wanaofanya unakuta kanyoa si panki kapunguza humo.
Akipiga drum pale sasa anatikisika tu dada na tunaanza kuangalia.
Na kwa sehemu nyingine naweza nikasema pia inachangia hata msingi wa imani. Pengine mchungaji wake ndo alivyo. Kwa sababu alivyo baba ndivyo watoto wanavyokuwa.
Ndo watu wake.
Sasa sisi baba yetu hana mambo kama hayo. Yeye amenyoka kwenye wokovu moja kwa moja. Na bahati nzuri sisi hapa hata kubembelezwa hatubembelezwi. Ukileta vya kwako kwenye vyombo unakaa pembeni hata kama mpigaji hayupo.
Anawalipaga wapiga kinanda.
Unakaa pembeni kabisa unakiangalia kinanda hata mpigaji hayupo anawasha mabiti. Kwa hiyo sio kitu cha kubembelezwa.
Si ndo maana akanifundisha mimi ili angalau nijue vitu vingi vingi. Angalau hii inatufurahisha sana kwa sababu wapiga vinanda ama vyombo kanisani imekuwa ni shida kubwa sana.
Ndio. Wanatetemekewa sana, yaani utafikiri ni wafalme fulani. Wakifokewa kidogo Jumapili aje kupiga kinanda. Sasa ni makanisa tu ya kiuni kiuni. Ila kukuta kanisa liko serious, wapiga vyombo wanakuwa wameokoka sana. Wanakuwa wameokoka sana.
Ulikuja katuni yaka?
Haka sikuwa nimekachuni. Muda mrefu sijakagusa.
Tangi.
Kwa hiyo umepiga wewe mwenyewe
Hapa nimepiga mwenyewe toka moja mpaka namaliza
na kumrekodi mwimbaji.
na kumrekodi mwimbaji.
Kule kwa sababu ulikuwa mbali Eze, mimi nakukumbuka, ilikuwa ni shida kubwa.
Nilikuwa mbali, nilikuwa mbali
Watu wa Mungu tunaweza kwa usimamizi tu.
kwa kweli.
Yaani hakuna kitu ambacho huwezi hapo ulipo. Unaweza kwa usimamizi tu, lakini bila usimamizi hauwezi chochote kabisa. Lakini hawa watu mpaka wameweza wakawa hivi, si kwamba walikuja wako hivi, bali yako mabadiliko uliyoyakuta kwa usimamizi wa karibu.
Wala.
Tena tunaishi kana kwamba sio mama mchungaji.
Kweli kabisa.
Yaani tunaishi kawaida kama familia, kwa sababu wewe hata ukiwa mama mchungaji, kwani wewe ni kakipande? Yaani na wewe ni mtu kama alivyo hapa. Kwa najikuta unachukuliana, mnaishi chini kabisa. Kunakuta
Mara unakuja kuingia unanielekeza baadhi ya vitu vingi tu. Ni tofauti na makanisa tuliyotoka.
unaona sasa?
Mama mchungaji alikuwa ni kama kamungu kadogo, au mchungaji mwenyewe ni kamungu kadogo.
Alafu kakikaa kule mbele kama bundi.
Humsogelei kumuuliza lolote, alikokaa ndo huko huko. Ila tumefika hapa tumekuta ni tofauti, yani tunaingiliana. Unakuta baba amekusimamia hapa, haya fanya hivi, fungua hapo, fungua hapo.
Sana.
Yaani mpaka unakosa ujasiri kwa sababu mzee amenisimamia hapa. Mbona ni tofauti na makanisa mengine nilikotoka. Lakini amekukalia hapo, umekaa hapo, umekaa hapo. Haya fungua hapo, umekiona hicho? Kina kazi hii na hii na hii na hii. Mpaka unakuja kuelewa. Kwa hiyo
Producer, tuimbe chorus sio producer. Twende.
Yuko mbele pande zote, Yesu vivyo wewe ni shujaa, Yesu yuko mbele, jiamini tu, Yesu yu nyuma, haijalishi Yesu vivyo una mapambano gani, pambana tu, Yesu yuko mbele, yuko mbele yako, Yesu yu nyuma, katika jambo jema, Yesu vivyo yuko Yesu, Yesu yuko mbele,
Eh.